Not sons, they are workers. When you raise a son, a son huwa hangojei salary. A son anajua he's part and parcel of the family. Umpe akuwe mchungaji, umpe ukuwe kiongozi, usimpe, he's still a son. But a worker will have to expect. In fact, a worker will demand for promotion. Because kidogo nisonge hapa, lakini nimesema ni conversation. A worker akifanya kazi mzuri atatarajia baada ya mwaka mmoja uongeze mshahara, na akienda sana umpe promotion. And that is an error that we have today. The people who are surrounding us, we are not raising them as sons. We are raising them as workers. That's why wakienda kidogo anasema, "Mimi nataka niwe mama kanisa. Usiponipea mama kanisa natoka." Mwingine anasema, "Mimi nataka niwe msaidizi wa pastor. Usiponipea hiyo natoka." Kwa sababu kwa nini? They are not sons. They are workers. Bwana Yesu asifiwe. I pray because sina time nyingi, I will have to skip mambo mengine niende haraka ndio tumalize pia on time. Now, Bwana Yesu asifiwe. The first point I wanted to say, God's kingdom was never meant to be just an organization. Ufalme wa Mungu haukuwekwa ili uwe ni kama ni organization kwa Kiswahili pole. Iwe ni kama organization, tuite hivyo. Yaani sio kampuni. That's the word. Kanisa haikuwekwa ili iwe kampuni. Na ndio sababu lazima tuelewe. Kuna swali tumekuwa, by the grace of God, I handle a lot of young people, not just in Gachie. Where I'm coming from, Nyeri, ni mimi sio kujidai, lakini mimi nimepeleka hao missionaries from Nairobi here. There are over 200 missionaries. We are preaching and 99.9% they are young people from all over the colleges za walimu in Kenya. When I interact with them, one thing that they tell me is that basi sio mbaya, lakini ni kama hatuelewi. A father understands the child. How many of us tuko na watu na siongelee tu teenagers, hata sisi wengine we are sons. Are you getting? You can be old but kuna mtu mwenye ni mzee ambaye sio mwana. Hata ukiwa mzee wewe ni mwana. Now the error we have, ama ile makosa ambayo iko mahali, ni kwamba nimesema kwamba God's kingdom was never meant to be just an organization. Now, the moment tunachukulia kanisa ambazo tuko nazo kama kampuni, I tell you for a fact, you will only get workers. Bwana Yesu asifiwe. The moment a worker and an employee relationship is transactional, meaning that give me your service, I give you your money. And the moment we take a church as an organization, hii ni kampuni yangu, mi ndio 1 2 3 4 5. We are raising a generation yenye inajua what we are doing. And now as a church we must tufike point tuelewe ya kwamba kanisa ni ya Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua huenda sitakuwa mzuri sana, lakini ukweli ni kwamba kanisa ni ya nani?
Ya Mungu.
Na the book of Malachi, mahali tumesoma, Biblia inasema, "Behold, I will send you Elijah, the prophet, before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers." So what does that mean? Unajua Malachi, what you have read, najua nimeona hapa kila mtu, most of the people ni theologians. Mpaka naogopa. Nilipokuwa nimekaa pale nimeogopa kusimama. Sema we, unajua unaongelea watu wanajua exegesis. Kama tumefanya, kuna kosi inaitwa oh, inaenda hermeneutics, thank you. Hermeneutics. Kuna wale wanajua exegesis. Sasa unauliza anasema huyu kijana huyu aenda aone hapo vizuri, arudi shule kidogo tu atengeneze mahali. But the truth is, when we are filled with the, sometimes we, by the grace of God pia mimi nimesoma kidogo tu.
Theology. Lakini the truth is vitu zingine it is practical. You need somebody that is sent by God kukwambia ya kwamba kanisa sio yako, ni ya Mungu. You need somebody mwenye atakwambia kanisa sio ya familia yako, ni ya Mungu. Now the problem we do, Mungu atusamehe. Even me, I am praying as I'm preaching, I'm preaching to myself. I know starting it's a challenge, like some people like us. Lazima my wife akuwe ndio kiongozi wa praise because huwezi anza na mtu pia utrust. But as you go, you must understand kanisa ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Malachi I was saying that was the last verses ukisoma Biblia. Hizo ndio verses za mwisho kabisa kwa Old Testament. Immediately Mungu aliposema hivyo alienda silent. Praise God. Immediately after kusema hivyo hiyo maneno, if you read up to verse 6, that is the last verse for Bible, Old Testament. Akaenda silent. Miaka mingapi? Is it 400? Eh, nimesema hapa theologian. 400 years akiwa amenyamaza ili aweze kuleta nani? God is waiting for us to raise sons before he comes. Sons who can take this what we are doing to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Now, wacha niruke, I just have to discuss some few things kwa sababu ya time. Nimeruka hizo zote so that we work with time. Now, there is what we call a genuine spiritual father. I get what I'm saying? A genuine spiritual father and a director of a company. It cannot be the same. I'm having a conference from Wednesday. Nitakuwa nahubiria mostly sons. So leo acha nihubirie fathers. Hii ni ya fathers. Tell your neighbor hii ni ya fathers. Ya son ukitaka ukuje Kakamega next week. But let me say, fathers love before they correct. That's the first point. Fathers love before they correct. Wapendwa, tumekemea vijana wetu kwa madhabahu mpaka they fear church. Mungu atusaidie tuelewe kukemea sio mbaya, but in love. Bwana Yesu asifiwe. Many young people are running out of the church because they feel like we are not understanding them. Bwana Yesu asifiwe. So we must be able to understand that fathers, they love before they correct. Wote tumelelewa ushago. I think almost all of us. Sidhani, maybe I just a few. Na kitambo mama angetaka kukuambia kitu, saa zingine kitu ambayo inakusindikiza mahali amekutuma ingekuwa kofi. Yaani anakutuma alafu anakusindikiza na kofi. Ninaongea na bado uko hapa. Ta!